Wizara ya Usalama kubatilisha agizo la kufungwa kwa migodi ya dhahabu katika kaunti hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa wachimba migodi humu nchini Dan Odida, agizo hilo lilifanywa bila mazungumzo na idara ya kuchimba madini ambayo ingetoa mwelekeo bora zaidi. Hata hivyo, wachimba migodi hao walikaribisha juhudi za shirika moja linalonuia kuwapa mafunzo pamoja na fedha za kununua vifaa vya usalama. Laura Otieno na maelezo zaidi.
Katika agizo iliyochapishwa tarehe 25 mwezi huu, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliamrisha kufungwa kwa migodi midogo ya kuchimba dhahabu kaunti ya Migori baada ya watu wawili kufariki katika migodi hiyo wiki iliyopita. Mwenyekiti wa wachimba migodi wadogo humu nchini Dan Odida akisema kuwa agizo hilo halikutolewa ipasavyo.
Na kudeclare that artisanal mining is illegal in a particular county. I think it was a misplaced communication that needed consultations with the line ministry to know kwa nini saizi wachimbaji hawajapewa leseni ama hawajapewa kibali ya kufanya kirasmi.
Odida alizungumza alipohudhuria kongamano la uzinduzi wa mradi wa Pathways to Prosperity iliyotolewa na ubalozi wa Uholanzi ili kutoa mafunzo kwa wachimba migodi kuhusu njia bora zaidi ya kufanya uchimbaji katika kaunti za Migori, Kakamega, Narok na Turkana.
In this, we are looking at improving the sustainable practices. We are also looking at improving access to inclusive services. And further, we are looking at access to market. And these two commodities being global commodities, we see big value in creating a sustainable and inclusive trade.
Sisi wamama kwa wingi, sisi ndio tunafanya processing, na kuna wamama wengi wanashika mercury kwa mikono. So tunatarajia ya kwamba kama kuna wale wasaidizi ambao wanaweza kuja kwa mafunzo ama kutusaidia na PPEs ambazo tunaweza jisaidia nazo tukihandle hiyo mercury as we do away with it, tunaweza furahi.
Vilevile, mradi huo wa miaka 7 utashirikisha wakulima 600,000 wa kahawa kutoka kaunti za Nandi, Kericho, Bungoma, Trans Nzoia, Nyamira na Bomet.
The first thing is to identify the right partners, the right investors who can come in with the right technologies, right equipments, and right technical assistance that our producers require to build or to add value into their raw products.
Juhudi hizi zinajiri huku serikali ikiweka mikakati ya kufufua sekta ya madini na ukulima ili kuongeza nafasi za ajira na kuimarisha uchumi wa taifa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Parenting.